Chomoza, a hub of hope.
Wakasota nafikiri. Ha? Yule alikuja Mwanza. Alipokuja Mwanza wakawa na mkutano. Lakini mmoja wa mkutano waliufanya wakaufanya Igoma. Waliohubiri pale Igoma, mimi ni moja ya vijana tulioenda pale kwenye ule mkutano kusikiliza neno la Mungu. Na baadaye wakaitwa watu wanaotaka kumpokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yao, nikatoka mbele. Kwa hiyo mimi ni moja ya zao la kazi mlioifanya ya miaka 25. Kama msingeifanya hii kazi, mimi nisingeokoka kwenye ule mkutano. Na tangu pale nikaanza kumtafuta Mungu usiku na mchana. Na mimi napenda sana muziki. Kitu kimoja ambacho nashindwa kuelewa ni ile miziki ya duniani, wanapoisikiliza watu wa dunia wanavyopata raha, wakati ndani yake hakuna uponyaji, ndani yake hakuna ufunuo, ndani yake hakuna amani, ndani yake kuna matumizi ya pesa na mwili, na unabaki ukiwa hauna kitu. Alafu wanafurahia. Wakati huku kwenye hii ya kwetu, ndani yake kuna mafunuo, ndani yake kuna uponyaji, ndani yake kuna amani na utajiri mkubwa ambao haupatikani sehemu yoyote ile. Kwa sababu kwa kumsifu na kumtukuza yeye anashuka, na akishuka katikati yetu anatatua kila aina ya changamoto zilizopo. Wao wakimsifu akishuka anawaacha wamepigana ngumi, wakimsifu akishuka anawaacha na ukimwi, wakimsifu akishuka anawaacha hawajui kesho nakula nini. Hapo ndio wanabaki kujiuliza, hao wenzangu tunafikiria sawa sawa au akili yangu imefanya upya kama Warumi walivyosema? Bwana Yesu apewe sifa. Sasa ilifika kipindi Mzumbe, watu wa duniani wanaleta mwanamuziki kutoka nje, alafu fellowship ya Mzumbe imeandaa tamasha. Unajua tulikuwa tunafanyaje? Tunashuka sehemu inaitwa Vale, tunakaa pale, tunamuita Jehova, tunakamata chuo kile. Inafika siku ya tukio, wanaambizana wenyewe, bana sikiliza, tuende huku, huku kuna kiingilio. Tena sisi tunafanya na kiingilio kikubwa, watu wa Mungu tunaweka na kiingilio kikubwa, alafu kule wanashusha bei zao. Wanasema huku kuna kiingilio japokuwa ni kikubwa, lakini huku kama bei yao ndogo. Tatizo moja, maombi ya hawa wa huku yanaweza kafanya leo ikawa ndio mwisho wa siku. Kwa ni mara 10 twende kwanza huku, alafu tutaangalia mambo baadaye. Nakumbuka apostle alikuwa ameitwa mwanamuziki mmoja anaitwa Chameleone. Alipofika pale akakuta kuna praise and worship ya Wakristo wanafanya kwenye ukumbi, na wao wamechukua ukumbi mwingine. Akawaambia mimi sishindani na hao watu wa Mungu mpaka watakapomaliza ibada yao ndio tutaanza. Wewe unatesekaje na jirani kukupigia kelele ya mziki wakati unataka kulala? Unakaa kwenye magoti sekunde tu kwamba baba huyu bwana nafikiri haelewi ya kwamba kwenye neno la Mungu kuna mahala anatakiwa kuwa na utulivu. Sasa ni wakati wangu wa kuwa na utulivu. Atajua mwenyewe kule nini kitatokea. Yaani haiwezekani wewe ukabaki unahangaika na mtu. Wapendwa, tunahangaika kimwili sana wakati tumepewa principles za kiroho. Nyinyi mmeshakunisikia mimi nimesimama hapa kujitetea? Hello? Mmeshakunisikia mimi nimesimama hapa kujitetea? Mimi sio kazi yangu hiyo kujitetea. Eti mimi wananisingizia tu, wanaona sio kazi yangu hiyo.
Chomoza, a hub of hope.